Kakoso, kwa huu udhaifu ambao umeonyesha, unapunguza sifa zako za kuwa kiongozi, na hizi zinazidi kupromosha hadhi yako na sisi kukufikiria mara mbili mbili kuweza kukabidhi hiki kijiti cha kutuongoza, kwa sababu inaonekana una uzembe mkubwa na unashindwa kufanya yale ambayo sisi tunakusudia uyafanye. Tunajua kwamba wewe una nguvu, hatukutegemea kwamba ungeweza kushindwa na hawa mabinti wadogo na ukashindwa kutambua wametoka himaya gani, nguvu zao ziko wapi na kwa nini watoroke kwenye mikono yako.
Sio watu wake. Umesema huyu alinde watu wake, lakini mkuu, wale sio watu wake, wale ni wavamizi, anawalindaje? Wewe unajua wale wana nguvu gani? Unatafuta vita, tafuta vita.
We chawa wewe, mfunga bakuli lako. Wewe mfunga bakuli. Kiongozi wenu kashindwa.
Wacha Kakoso.
Nakuzimia wifi yangu.
Mkuu, labda tu niwape taarifa ni kwamba Mwasi alishakubali kuolewa na mimi kama nilivyowaambia, na tumepanga ndoa yetu itakuwa ni tarehe 17 mwezi huu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama wanachama mlipokee hilo kama taarifa, lakini pia tujipange kula supu ya kutosha siku ya harusi yangu.
Wow. Umetoka kwenye taarifa ya kusikitisha, lakini umekuja na taarifa nzuri ambayo inafurahisha. Na hili ni jambo ambalo watu wengi sana tulikuwa tunalisubiria. Tulikuwa tunasubiria sana uweze kuoa na kukamilisha hili jambo ambalo liko mbele yetu. Hilo ndio jambo la msingi. Au mnasemaje ndugu zangu?
Ndiyo mkuu.
Na wewe?
Ndiyo mkuu.
Basi mimi naona tufurahie tu kidogo kwa ajili ya kupata burudani juu ya mwenzetu. Mimi hapa kama mkuu wako nitatoa mwanamke mnene kwa ajili ya kupata supu nzuri siku ya harusi yako.
Kamati ya burudani sasa. Wengine mbaki na misalaba yenu kama Wamongoli. Nene acha urembo, nene acha urembo, acha urembo, nene acha urembo, wakati wa kufa uliza nene, nene acha urembo, wakati wa kufa uliza nene.
Nene acha urembo. Nene acha urembo.
Nene acha urembo, nene acha urembo, nene acha urembo, acha urembo, nene acha urembo, wakati wa kufa uliza nene.
Nene acha urembo.
Wakati wa kufa uliza nene.
Nene acha urembo.
Todoke. Todoke bana mkuu, todoke mkuu.
Bwana Sengo, najua wewe hili halijakufurahisha, lakini bado unayo nafasi ya kuweza kupambania hicho ambacho unakitamani kwenye moyo wako. Sifa ya mchawi mzuri ni yule asiyekubali kushindwa wala kukata tamaa. Pambana kwenye hili.
Sawa kiongozi.
Tunaweza kwenda.
Imamu Mchawi, Imamu Mchawi.
Nadhani naishia hapa. Hata sijapanga kufika nyumbani, nimekufikisha. Na kikubwa zaidi kama nilivyokuhusia hapo awali, endelea kuwa na subra. Yote haya ni mtihani, yatapita. Kubwa ni kuangalia wapi tumetoka mpaka hapa tulipofikia.
Asante sana Shazad, na nafurahi kukutana na wewe katika maisha yangu. Lakini pia tangu nimekutana na wewe sijaiacha kuwa na amani. Nimekuwa ni mtu mwenye furaha siku zote. Nakupenda sana Shazad.
Basi sawa, usisahau kufanya ibada, muda wa kulala pia dua. Sawa,
Haya, mimi nikutakia usiku mwema.
asante.
Shazad, embu acha umalaya ustazi kama wewe. Unajifanya eti kuwa na subira, ufanye ibada, subira ya nyoko.
Labda tungefahamiana kwanza, maana nakusikia unalitaja jina langu, ila mimi sikufahamu.
Kutaka kujua mimi ni nani au ni matumizi mabaya ya muda. Ila nimekuja hapa kwa onyo moja tu, na ni la mwanzo na ni la mwisho. Jaribu kukaa mbali na huyu binti uliomsindikiza hapa, nisije nikakuona wala kusikia tena una ukaribu naye.
Binti ni yupi unamzungumzia?
Ah, unajitia uchizi na uchenjeo. Namzungumzia huyu binti uliomsindikiza hapa na ukamwambia awe na subira, iwe mwanzo na mwisho. Nimekuja hapa sijatumia nguvu, nimetumia hekima. Ukifika wakati wa kutumia nguvu, Tutaonana wabaya.
Binti, mbona sikuelewi?
Natumaini umenielewa. Ukiiona tena hii sura na kufuata kwa onyo.
Mwasi, endelea tu kunisumbua, lakini siku nikakuoa ndio siku ambayo nitamiliki nguvu zako na uwezo wako wote. Na siku nitakayomiliki nguvu na uwezo wako ndio siku ambayo thamani yako kwangu itakwisha, japo mimi ndo baba yako.
Kwa nini aliite Mwasi ili kaburi? Kumbe Mwasi ni kizalala eh? Nguvu zako ni hatari sana pindi atakapozipata mtu ambaye sio sahihi. Kipo cha kufanya. Kipo cha kufanya. Kipo cha kufanya.
Kuna mtu mwingine kashamjua Mwasi. Hivyo basi tunatakiwa tuwe makini sana tusije tukampoteza.
Nini kifanyike Malkia wangu?
Naila, tunapaswa kumpa nguvu Mishi ili awe mlinzi kwa Mwasi, kwa kuwa ile ni damu yake.
Sawa Malkia wangu.
Afadhali nimekuona Bwana Kakoso. Hivi wewe ni lini utaacha kuwatendea watu mambo mabaya? Nje ya yote naomba ukumbuke kwamba kuna Mungu. Uendelea kuwatendea watu mabaya, iko siku itakuja kutokea puani.
Naona umeichoka amani yako. Sasa umeamua kutafuta vita na mimi. Nisikilize. Kwa sasa kuna jambo nakimbizana nalo na ni la muhimu sana kwangu kuliko hiyo vita ambayo nitafuta.
Sisi binadamu ni majabali sana. Tunaikanyaga ardhi na kuifanya chochote tunachokitaka. Lakini tunasahau kwamba ipo siku hii ardhi itatubana, hatutaweza kufurukuta. Wewe endelea tu kuwatendea watu mabaya. Iko siku yatakutokea puani. Chukua hiyo.
Nimetoka nyumbani kwenu sijakukuta, ulikuwa wapi?
Nyumbani kwetu? Umepajuaje nyumbani kwetu? Na mbona haujaenda shule? Kuna tatizo?
Ndio. Kumbe na matatizo alafu usemi.
Wewe umejuaje kama nina matatizo?
Unasema unanipenda, mbona unanificha kuna matatizo yako? Mimi na wewe marafiki, na marafiki hawafichani. Huwa tunasaidiana kuna shida na raha.
Rose, naomba niambie ukweli. Kuna siri gani ambayo unaendelea kunificha ambayo sijui kwako?
Shahzad, hakuna siri yoyote.
Narudia tena, niambie ukweli. Unajua ukinificha itaendelea kufanya tuishi kwa wasiwasi mimi na wewe. Lakini ukiniambia ukweli itakufanya uwe huru. Na hata kama hutaki kuniambia ukweli, Mwenyezi Mungu akitaka nitajua tu ukweli. Hivyo naomba uniambie ukweli.
Shahzad, nilikuwa nikitumikishwa kichawi, na tangu nimekuwa na wewe nimekuwa ni mtu mpya kabisa, na nimejifunza kuhusu imani ya kweli na kumtegemea Mungu. Nimekuwa ni mtu mpya kabisa, na kwa sasa sihitaji tena kushirikiana na wachawi, kwa sababu nimejua hauna faida katika maisha yangu, ni zaidi ya kuteseka.
Hivi nakusikia au sijakusikia vizuri? Ina maana Rose wewe mshirikina? Yaani miongoni mwa makosa makubwa ambayo hayakubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu ni ushirikina. Kwa nini umeamua kuwa mchawi? Lakini sawa. Kwa kuwa umeamua kubadilika haina shida. Ila ujue ni kosa kubwa sana ambalo umefanya. Ila jitahidi kuwa makini, kwa sababu maamuzi ambayo umeyafanya ni mazuri pia ni magumu sana kwako. Hawatokubali kamwe kukuacha. Wataendelea kufuatilia kila hatua.
Shahzad, lakini nimebadilika kweli na nimekuwa mpya, sio Rose yule wa zamani. Shahzad, nakupenda sana, naomba unioe na kuahidi nitakuwa mke mwema na bora kwako.
Umewezaje kuyajua yote haya ikiwa umri wako ni mdogo sana?
Mimi najua kila kitu. Napaswa kuwa makini sana.
Beyonce wangu, hebu acha kuniambia vitu nusu nusu. Niambie ukweli, kuna nini?
Usikubali kuolewa.
Njenje, nimekuita hapa, nahitaji tuzungumze kuhusu juu ya mpango wangu mimi kuhusu ndoa ya mimi na Mwasi.
Sawa sawa mkuu. Yaani unataka nifanye nini mkuu?
Mimi nafikiri lengo kubwa hapa ni kutaka kutengeneza mikakati ya kuweza kuifanya hii ndoa iwe haraka. Hasa ukiangalia Sengo ni mtu ambaye amekuwa akifuatilia sana mienendo. Na kama unavyojua kwamba kama nitafanikiwa kumuoa Mwasi, basi itaniwekea wepesi mimi kuweza kumiliki kile kiti. Sasa na nikawa napendekeza hii ndoa tusiifanye kwa mambo mengi sana. Kwanza nilikuwa napendekeza ifanyike usiku. Na hata kwenye swala la mialiko tualike washirika wachache kwenye upande wetu, na pia tutaalika washirika jirani ili kusudi hili jambo liende kwa wepesi.
Mkuu, sasa uone kama tukifanya ndoa kwa vificho vificho, tukafanya usiku, kama vile utapoteza ujasiri wako, watu watakuona kama unaogopa. Mimi nataka uendelee kuonekana wewe ni jasiri katika chama chetu. Mimi naomba hii ndoa tuifanye mchana kweupe na tualike watu waje. Na kuhusiana na gharama usiwe na shida. Hapa tunamtafuta mtu ambaye hana faida. Unajua katika kila familia kuna mtu yule ambaye yupo yupo tu, hana faida yoyote. Na mara nyingi huwa anakuwa bonge bonge, yani nene nene, zembe zembe. Tunalichukua hilo tunaligeuza, aidha liwe mbuzi au liwe ng'ombe, tunalichinja, tunalipika, watu wanakula kwenye harusi.
Ni kweli hata mimi awali nilitaka kufanya hivyo, lakini unafahamu ndoa za mialiko mara nyingi zinakuwa zina process nyingi zetu kabisa. Na ukiangalia Sengo ni mtu ambaye amekuwa na kiherehere sana. Kwa hiyo ni bora tualike watu wachache ili jambo tulifanye haraka.
Nimepata wazo. Sengo tumgeuze kondoo, tumle na ubwabwa. Watu waanze Sengo kapotea, Sengo kapotea. Tunasema watu wasiojulikana hao, kumbe watu tushamla kichwa tunakificha mbali.
Hapana. Unajua siku zote adui mpe muda ili aje ashuhudie ni namna gani ambavyo unaweza kumiliki kile kiti, japokuwa alikuwa anaweka vikwazo vingi sana kwangu.
Kuna action utazifanya eh?
Kwa hiyo niache mimi. Lakini pia kuna jambo moja ambalo mpaka sasa hivi bado hujanipa majibu juu ya mienendo ya Mwasi. Kitu ambacho
Mimi bwana nilichogundua Mwasi yule ana shida mkuu. Mwasi yule ana bwana wala nini. Ila Mwasi yule ni mpweke. Ndio maana ameamua kukitafuta kile kitoto kidogo dogo kile, anakaa nacho mwenyewe, wanapiga story. Eti mtu mzima kama yule eti anaimba na mtoto mdogo mapela mapela. Wewe unajua watu wengine wakipita wanaweza kumuona yule kichaa. Kumbe mwenzao yule anatafuta furaha yake tu, kwa sababu yule ni mpweke, ana rafiki yule, ana ndugu, ana mama. Pale nyumbani ndo mwenyewe yuko peke yake. Wewe ndio baba yake, wewe ndio rafiki yake, wewe ndio bwana yake, wewe ndio mumewe. Sasa wewe ataishije jamani? Kwa yule pale ana bwana, ana bwana kabisa.
Basi sawa. Nafikiri tunahitajika kutumia akili kubwa sana ili jambo liweze kukamilika, ikiwezekana ndani ya wiki hii.
Basi hilo niachie mimi mkuu. Kwa maana hiyo sherehe tunatakiwa tuifanye lini?
Nafikiri nitakupa majibu kamili jioni.
Na itakuwa usiku. Basi mimi sasa nitapeleka mialiko. Sawa? Kwa baadhi ya hao wanachama nitawachagua mimi.
Sawa.
Asije tu mtu pale ambaye ana umuhimu kwenye shughuli kama hiyo. Wanakuja pale watu wachache wa heshima zao, unaoa mwenyewe, unajibweda.
Mimi nafikiri hilo nimeshakukabidhi.
Sawa bwana mkuu. Mimi acha nikapumzike.
Sawa.
Baba, kwanza kabisa nitangulize samahani kwa hichi nitakachoenda kukiongea. Huyu ni mgeni wangu anaitwa Shazad. Shazad, huyu ni baba yangu mzazi. Baba, najua hatujafuata utaratibu unaohitajika, lakini niliona sio mbaya nikikutambulisha kwa sasa. Baba, Shazad ndo nimeona mwanaume ambaye ananifaa, ila muda ukifika atafuata taratibu zote na sheria zinazohitajika. Nimemleta hapa kwa lengo la kumtambulisha. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba umpokee baba yangu.
Rozi binti yangu, kwa sababu umeshakuwa na unajua lipi jema na lipi ni baya. Najua umefikiri kwa makini hadi umeamua kuchukua maamuzi haya. Kwa hiyo basi, Shazadi, nakukaribisha kwenye familia yangu.
Asante mzee.
Karibu sana. Jambo la msingi, naomba ufuate taratibu za mila na tamaduni kama zinavyohitajika.
Nami inshallah tutajitahidi kuzingatia kila hatua mzee wangu. Ni hivyo tu, nimejikuta nipo nyumbani na ameamua kunitambulisha, ila inshallah tutajitahidi kufuata process zote inavyotakiwa inshallah.
Sawa, karibu sana.
Asante. Naomba ruhusa pia, nilikuwa nielekee mjini, lakini nilipoona mzee unafika nikaona sio vyema nikaondoka bila hata kusalimia. Sasa naomba ruhusa.
Sawa, haina shida, mimi nikutakie tu majukumu mema.
Asante.
Rozi binti yangu, hivi kweli umefikiria kwa makini hili jambo ulokuja kulifanya hapa? Hebu angalia, ulikuwa na Mzidole, lakini bado Sengo alikuwa ananipa mimi hela. Afu leo umekuja kumtambulisha huyu Shazadi. Unategemea nini kitatokea hapo?
Baba, ulikuwa unakula hela za Sengo na kupokea hela za Sengo kila siku pasipo mimi kunishirikisha. Kwa hiyo mimi hayo hayanihusu. Nimemleta hapa Shazadi, naona Shazadi ndio mwanaume ambaye ananifaa, ni mwanaume mwenye akili za maisha. Tangu nimekutana naye yeye nimejua kuhusu maisha, amenifundisha kuhusu dini. Mpaka unaponiona hapa nimekuwa nina hofu ya Mungu. Nimemjua Mungu na nimejitambua sasa. Kwa hiyo mimi hayo mambo ya Sengo na Mzidole mimi hata hayanihusu, utajua mwenyewe.
Ah. Sasa umekuwa eh? Si ndio? Hebu angalia. Hivi ukisema kwamba wewe unayempenda ni wewe na Shazadi, sawa, ni chaguo lako. Lakini jamii inayotuzunguka itaniona vipi mimi, itakuona vipi wewe? Alikuwepo Mzidole, akawepo Sengo, leo Shazadi. Hauoni kwamba utaonekana wewe ni malaya na mimi ni baba wa mwanamke malaya? Huoni kama unanivua nguo unanizalisha binti? Sasa kama mimi ndio nilianza kuliona jua, unapaswa unisikilize kile ninachokiongea. Ni hivi, Sengo lazima akuoe. Utake utaolewa, hautaki utaolewa naye tu.
Sitaki kuolewa na Sengo, utajua mwenye hizo pesa unazirudishaje.
Hivi unadhani kilichoenda kwa mganga kinarudi kirahisi eh? Haya.
Baba, najua huamini kuniona hapa. Nimerudi nyumbani.
Umewezaje kufanya hivyo? Na ni nani ambaye ameweza kukutoa katika mtego wangu?
Baba, unataka kujua? Wewe jua nimerudi nyumbani.
Zom zom zom, aha zom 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 zom.
Mwasi.